Asha ameenda shule kweli? We Asha!
Abe!
Mpaka saizi bado hujaenda shule. Huoni kama muda umeenda? Unaenda saa ngapi shule wewe? Ha! Ni watoto jamani.
Mama, daftari langu limeisha.
Changamoto.
Sasa nitatumia leo.
Daftari limeisha. Ngoja leo nitajaribu kuongea na Mr. Kiba. Alisema atatusaidia.
Lakini mama, ni kama baba aniangalia vibaya, sidhani kama nia nzuri kwangu.
Sasa mwanangu, unategemea tutafanyaje? Mr. Kiba ndo anayetusaidia. Sisi watu maskini lazima tuone namna ya kujisaidia, eh? Sasa tusipomtafuta Mr. Kiba nani atatusaidia jamani?
Anasema maisha ya kwangu ni magumu. Maisha nyumbani ni magumu sana.
Asha, unavumilia.
Ndio maisha magumu, lakini vumilia,
Si wenyewe wakati mamangu anapambana hivyo tunakula.
usijali sana, kuna muda tu vumilia.
Sasa kusaidia sikagongwa na gari.
Afu gari mbona kasa jipya huko mtaani.
Shosi, unajifaa ulijui?
Nilikuwa Mr.
Ushamjua.
Kiba.
Asha,
Makuka.
Asha, njoo mrembo.
Ah ah, mimi sitaki kwenda.
Shosti, nenda nenda, yaani nakushauri
Yule Mr. Kiba.
Asha, njoo, njoo tuongee mara moja.
nenda. Nenda, mimi nakushauri shoga, nenda.
Au ngoja tuende nikamsikilize.
Wewe nini jamani, mbona mwingilia mwenzako? Nenda mwaya, nenda.
Nikamsikilize.
Mambo Asha.
Shikamoo.
Ah, shikamoo ya nini Asha? Umependeza. Eh?
Asante.
Mbona kama umekaa kinyonge hivi eh? Njoo basi, ingia kwenye gari tuongee kidogo sasa.
Hapana, asante, tutafika.
Alafu unajua jua kali sana eh? Njoo uingie kwenye gari nikusindikize.
Hapana.
Na unakumbuka nimeongea na mama yako, ameniambia kwamba hauna hela ya matumizi na mahitaji ya shule. Ameniambia hauna daftari. Nitakupa, nitakusaidia. Ingia kwenye gari. Wewe mrembo mzuri kama hivyo jamani, unatembeaje juani eh? Ingia. Njoo bwana. Alafu umekula?
Mm-mm.
Ah, basi hela hii hapa. Chakula na marafiki zako, lakini nyingine itakayobaki basi itakusaidia kwenye mahitaji yako. Chukua 50,000 hapa. Chukua Asha, mimi nitakupa maisha mazuri bwana. Kwa nini unaendelea kuteseka wakati nipo? Eh? Mimi ndo Mr. Kiba.
Asante.
Ingia kwenye gari basi. Eh? Waite na marafiki zako.
Njoni twende.
Njoo kae huko Asha mbele. Ah, Asha, umependeza. Eh? Ah, warembo. Eh? Shikamoo ya nini jamani? Mambo? Eh? Wewe marafiki zake Asha eh? Ah, umependeza. Eh? Basi ni mnaelekea wapi?
Kwa tunaenda shule.
Basi ngoja niwapeleke.
Sawa.
Sawa, nawapeleka hadi shuleni. Hamna shida eh? Sawa Asha eh?
Ndio.
Haya.
We Asha, hebu niletee chumvi humo ndani. Ah. Suwai, unakaa tu ndani. Hey. Yaani toka umetoka kutoka shule unakaa tu ndani. Unafanya nini humo ndani?
Nisipumzike.
Ah, wewe naye. Sema chumvi yenyewe sijui imeisha. Ah. Chumvi imeisha, hamna hata kidogo. Sasa sijui tunafanyaje. Wewe naye. Hata kama maisha magumu ndo unakaa umenuna nuna hivyo.
Mama, hujui tunachokipitia shuleni. Napigwa kila siku na walimu. Nasemwa darasani vibaya, wanafunzi wenzangu wananicheka, kisa tu sina daftari.
Mwanangu, maisha yenyewe ndo ni magumu tu, vumilia. Mr. Kiba vipi? Haujaonana na Mr. Kiba? Maka alisema wiki atatusaidia mwanangu.
Mimi sitaki hata kuonana naye.
Sasa ukikataa kuonana naye tutafanyaje? Tutaishije? Maisha yataendaje? Eh? Kweli? Hamna namna tu mwanangu, hamna namna. Sasa tutafanyaje? Hamna namna. Inabidi tuonane naye, atupe hiyo hela, ununue daftari na mahitaji mengine, tupate na hela ya kula hapa nyumbani.
Basi sawa.
Eh, sio saa kinyonge sasa hivi, nikwambie sasa ndugu yangu. Mama nani, mama Lei yule kapita hapa na hasira wewe. Huyo sio kwa nawai wapi? Wewe acha.
Au mwanae kapata shida.
Kwani wewe na Lei hamjatoka shule vizuri?
Nimetoka shule. Namuona yupo sawa.
Yupo sawa? Siku hizi ndugu yangu unaweza ukakuta vikoba, kausha damu vinachanganya watu hatari. Ah, wewe acha tu.
Mimi nasikia njaa.
Ndio hivyo mwanangu, napika pika hapa.
Lazima nashindia mapera.
Mapera? Ah, at least wewe unakula mapera. Sisi tulikuwa tunashindia maji. Kakako huyo naye kafika.
Shikamoo kaka.
Wewe naye vipi? Mbona umefika tu natusimamia hapo mbele? Afu umekasirika, unakasirika nini? Una shida gani?
Sasa nashindaje kukasirika? Yaani kwa kile ninachokiona natamani ningekuwa nimesimulia rafiki wangu mwenyewe.
Umeona nini?
Mama, nimemuona Asha akipanda gari la Mr. Kiba. Hivi ni kweli unamruhusu aje kuchezea familia yetu hivi?
Sasa hali mwanangu, cha ajabu hapo nini?
Hakuna cha ajabu hapo nini mama?
Tulia kwanza, cha ajabu hapo nini?
Kwa hapo ajabu huoni yani.
Wewe Ali, unapoona chakula hapa tunapika, wewe umeleta nini? Hatuna maisha. Hali ni ngumu. Sasa Mr. Kiba asipotusaidia sisi tutaishije? Asipotusaidia tutafanya nini?
Mama, haijalishi hata kama hali ni ngumu. Haki haiuzwi kwa njaa mama.
Aliyekwambia tunauza haki nani?
Sasa unachokifanya ni kipi sasa?
Ali, unataka kunipanda kichwani.
Sio kupanda kichwani mama.
Unataka kunipanda kichwani. Naomba uwe na adabu, uwe na heshima.
Sio sawa hivi.
Wewe umeleta nini? Kipi ambacho umeleta? Ushawahi kumnunulia mdogo wako hata daftari?
Kumnunulia daftari sio shida. Kwani ndo lazima tufanye vile? Lazima ufanye vile. Lazima ufanye.
Lete sasa, ulete madaftari, ulete chakula hapa nyumbani tule, ndio uanze kuongea.
Mama, lakini hiyo sio sawa.
Sio sawa kitu gani? Yani watoto bana.
Na wewe Asha, simama kwanza. Naongea na yani naongea umekaa. Hivi unajua anachokitaka yule mtu kwako?
Wewe hebu mwache mwanangu, bora unapenda kumsumbua dada yako.
Yote unayotaka wewe mama.
Nimetaka mimi kitu gani? Nakwambia ukweli.
Sasa
Wewe umeleta nini?
mambo atakuja kufikishana mbali. Haya anayofanya sasa hivi atakuja kuwatokea kichwani.
Yaani jamani, mimi sijui nina watoto wengine walizaa watoto, mimi sijui nimezaa vitu gani.
Nazingua bana.
Pole mwanangu, pole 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 mwanangu, kaka yako huyu jamani, pole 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 mama, pole mwanangu.
Ndio nimepata.
Oh, kipenzi, kwa nini umechelewa huko?
Poa. Nimepitia.
Ndio wewe kila siku kuchelewa.
Ndio Amna. Jana Mr. Kiba alinitafuta usiku, ananiambia nikanunue simu kwake.
Shosti nenda.
Usiku? Lakini mimi sitaki kwenda.
Kwani hutaki kwenda?
Usiku na yule mbaba.
Ile mimi sitaki naye, alinitumia message.
Wewe nenda, mimi nakushauri.
Acha kumshauri hivyo mwenzako wewe.
Jamani, mimi nenda shosti, kwani kuna nini?
Ndugu yangu, huoni wadada huko wanatangatanga na maisha.
Labda anaweza kunisaidia.
Wewe kamsikilize.
Kukusaidia nini hawa baba sasa hivi?
Amna, wewe naye mbona unamharibia mwenzako?
Subiri kwanza nakwambia.
Amna jamani.
Nitaenda tu kumsikiliza, naomba niende nikamsikilize.
Mimi ningekuwa mimi ningeenda. Nenda mwa shosti, mpaka mama anakuambia wewe nenda.
Haya sawa. Nitajua nini wenyewe. Nishaambia hiyo mambo mbaya, hiyo mbaya.
Wewe naye nini? Hebu mwache mwenzako bana, hem twende.
Nishaambia hiyo mbaya.
Basi mkienda shule mimi sitoenda. Nitaenda kwa Mr.
Ah, shosti usije.
Unaacha
Kiba.
Nipe kazi zako nikukusanyie, usijali mwaya.
Mr. Kiba.
Nenda, usimsikilize, usimsikilize sawa?
Ngoja nikamsikilize.
Ah, kipenzi.
Sawa, ni wewe lakini ndugu yangu kwa makini, kuna magonjwa, kuna mimba.
Ah, twendeni bwana.
Karibu. Karibu. Ah, kumbe Asha. Karibu mrembo, umependeza. Ah, sijawahi kuona umevaa kilemba. Karibu mama. Umependeza sana. Uliona meseji yangu usiku?
Karibu sana. Nafurahi umeitikia wito wangu. Umependeza. Eh? Karibu mama, jisikie uko nyumbani. Sio na wasiwasi. Uko kwa Mr. Kiba, hapa ndo ofisini kwangu. Sawa mama? Afu begi zito. Si ungeniambia ningekufuata. Ah, leta nikusaidie begi. Leta nikuwekea hapa. Ah, leo nibeba madaftari mengi eh? Karibu kaa hapa mama. Eh, umependeza. Nikuletee nini? Maji, soda au unakunywa waini? Eh, uko sawa? Jisikie uko huru eh? Eh, habari za nyumbani? Mama anaendeleaje? Mbona kama hauna furaha hivi, umepoa sana kulikoni? Hmm? Uko sawa lakini? Hebu niangalie basi, unaona aibu ya nini? Eh? Mrembo, uko kwa Mr. Kiba, chochote unachohitaji mimi nitakupa eh? Mbona kama umepoa sana Asha? Uko sawa? Ah, uko kwa Mr. Kiba ofisini, usijisikie kinyonge sana hivyo, sawa? Kunywa maji kidogo. Kunywa mama. Ngoja nikunyweshe mama. Wow. Ah, una lips nzuri mtoto wewe, unanichanganya mimi. Ah, sasa Asha, unajua usiku nilikutumia message eh? Nilitamani uje ofisini tuongee. Kiukweli ni muda mrefu sana Asha, mimi nakupenda sana. Haya yote ambayo unaona mimi nayafanya kwa ajili yako na kwa familia yako ni kwa sababu nakupenda. Si unaona nawalipia kodi, hela ya matumizi nawapa, eh? Hela ya madaftari nimekupa, matumizi yako nakupa, eh? Mimi nakupenda sana Asha, sawa? Sawa mama. Ukinikubali kiukweli mimi yani chochote unachohitaji nitakupa. Sawa mama? Ah, hebu simama kwanza, umepoa. Hebu simama unikumbatie kidogo Mr. Kiba, jamani, mimi nifurahie mtoto mzuri kama wewe. Huwezi. Mimi ana bahati kweli, usio nimemkosaje wewe? Ah, kashaharibu kila kitu sasa. Ah, gharama zangu zote nazotumia afu amenikimbia. Ataingia tu kwenye mfumo, ngoja. Nikimaliza kazi zangu nimwebukie nyumbani. Yaani, hey, familia inanichezea. Na walipia kodi na wapa hela ya matumizi bado amekimbia. Hata kichwa kishavurugika, kazi haziwezi kufanyika tena. Da. Asha ananichezea mimi.
Ilikuwa ni moto.
Yaani mwanangu mimi ile jana mwanangu kwa nimelala mwanangu.
Game ambayo yani kama hujaangalia hiyo game ya moto sana kaka.
Azee, sikucheki mwanangu. Ah!
Ah, ngoja kwanza man.
Mwanangu.
Yule ni nani?
Si niache yule mwanangu. Afu pale mwanangu nani si ndo kwenye ile ofisi ya Mr.
Mdogo wake Ali.
Kiba ile.
Sasa mbona analia babu?
Dai si mwanangu, hapa kuna issue mwanangu ndio imefanyika.
Kuna kitu ambacho kinaendelea sio poa. Sasa hapa cha msingi hapa.
Mwana
Sikia nikwambie cha msingi hapa.
alafu isitoshe mwanangu, yule Ali mwanangu amfagiliagi na nini Mr. Kiba mwanangu, uchizi.
Yaani hapa cha msingi wana tumfuate mshikaji mwenyewe tukampangilie.
Au bwana sio?
Yaani hii kitu haijakaa na. Haijakaa kabisa.
Huenda mwanangu nani atakuwa nani pale nani kazini kwake sio?
Yaani haijakaa kabisa hii tuondoke wana.
Si mwanangu changamoto si. Ah!
Yaani haijakaa.
Wewe maelekezo mara moja mwanangu.
Oh. Ah, wazee vipi mwanangu? Oh, kama kawa wazee.
Ah.
Oh, nipo wakati kama unavyoona hapa wazee.
Unakubali mwanangu. Ah, mwanangu unapiga
Wazee vipi hapo?
Swali mwanangu.
swali.
Wasikia mzee.
Poa.
Kuna issue ambayo imetokea hapo, sio wenyewe hatujaelewa.
Ishu gani tena wazee?
Yaani tuko harakati hivi tunatokea mtaani hivi. Tuna discuss zetu mambo ya game hivi mara pa kwako huyo hapo tunamwona
Eh mwanangu.
Asha mwanangu.
toka anatoka kwa Ali, kwa mshikaji yule nani?
Asha. Anatoka wapi tena?
Yule Mr. Kiba mwanangu analia.
Katiba. Hapo analia sasa.
Inaonekana mwanangu yani kafanywa jambo baya.
Wanangu mbona kama yani
Sikia mwanangu. Yule mwanangu yule ndio kushughulikia kama ikiwezekana.
Yaani issue yenyewe hatujaelewa kabisa.
wale jamaa mimi simkubali hata kidogo wazee.
Yaani mwanangu yani sio poa, sio poa hata kidogo.
Kwa sababu tushakuaje?
Mwanangu katoka pale analia, maana yake nini sasa?
Yaani nawaza nikimfuata ofisini kwake atakuwa mengine. Unajua watu wenye hela sometimes wanaweza kukuua huko mbele kwa juu.
Sawa.
Sikia mwanangu, wewe hela babu.
Poa. Kwa ngoja niingie na hela bi mkubwa kwanza.
Wewe pangilia maelekezo mwanangu.
Sio hatujaelewa kabisa.
Mimi nashukuru kwa taarifa. Waiza hapo tutasomana kitabu baadaye niwape ripoti. Kwa hili swali nishakataa kabisa.
Come to operate movie here.
Da. Au jamaa anataka kutuharibia familia kabisa. Sasa ngoja nikashughulikie nimalize kabisa hili swali kome kabisa.
Wewe mwanangu Dule.
Niambie mwanangu wewe.
Wewe mwanangu, hebu nishikie hapo mwanangu, kuna dharura imetokea, nataka niende maskani kidogo nikasome. Poa, baadaye tutasomana hapo. Poa poa.
Yani ndugu yangu wewe acha tu.
Kufuata macho.
Nakwambia hivi vikoba, yani wamenipausha kwa kweli, yani sina hata hela. Yani vimenikomba vyote, na sasa hivi hali ilivyo ngumu, Mungu wangu. Yani wewe acha. Unasema wewe? Hey, ndugu yangu nikikusimulia mimi. Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hey, Asha. Nini shida mwanangu? Mbona unalia? Asha, mbona unalia mama?
Mama Kiba anataka kunibaka.
Jamani mwanangu, jamani, jamani. Sikia sasa nikwambie mwanangu. Basi, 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 basi usilie.
Nimekwambia lakini yule mtu sio mzuri kunisikia.
Sasa mwanangu, wewe hali hapa nyumbani unaijua ilivyo. Maisha yenyewe hapa magumu. Wewe mwenyewe si unaiona hali. Haya, huyo kakaako alisha kukununulia hata daftari. Usilie sasa mwanangu, usilie. Usilie mwanangu, usilie. Maisha yenyewe tu hapa na nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu, nyamaza.
Unasemaje? Niko nje nakuja nimesikia vibaya au?
Hiyo ndio salamu.
Unataka
Hiyo ndio salamu. Hivi wewe kijana wangu siku hizi umekuwaje? Yaani unakurupuka tu unatoka huko unasemaje? Yaani nipo na mazungumzo na dada yako.
mazungumzo nayajua, ninajua kikia kinachoendelea.
Unajua kitu gani? Mimi watoto siku hizi nataka kunisumbua kabisa. Kipi ambacho unajua? Kipi? Usitake kunichanganya kimi, nishachanganya na mengine afu unataka kunichanganya tena.
Mama, rafiki zangu mimi hawezi kunidanganya. Nimeshapewa taarifa huko. Asha ameonekana akitoka kwenye ofisi ya Mr.
Kudanganya kitu gani?
Kiba akiwa analia. Unafikiri amefanya kitu kizuri baba?
Wewe Ali mwanangu, ulishie kumnunulia hata daftari Asha? Ulishawahi au ni unapiga tu kelele hapa?
Sasa kisa kutokumnunulia ndoo muuze kwa yule mzee.
Wewe nimemuuza, na nikamuuza mwanangu.
Wewe unajua anataka nini pale? Sasa hapo unachokifanya ni kipi?
Anatafuta hela. Wewe umeshindwa kuleta hela, wewe umeshindwa kuleta hela. Yaani mimi kwa kweli.
Hela zinatafutwa kwa halali lakini sio kwa hivyo.
Jamani mimi ni sina shida gani kwa mimi Mungu kanipa watoto gani hawa?
Na wewe Asha wewe. Nishakwambia mdogo wangu tulie, mafanikio utayapata. Tutayapata kwa kupambana lakini sio kwa aibu. Unachokifanya yaani
Wewe hebu mwache mdogo wako. Mwache mdogo wako, mwache.
mama, kweli sitakaa kimya kabisa. Sitanyamazia.
Utoka kimya kitu gani?
Yaani kinachofuata hapa, kila mtu aliyehusika kwenye kumuumiza mdogo wangu kumfanyia hivi, nitamkuta jambo.
Wewe usitaki kutusumbua akili hapa. Hebu toka hapa, unatusumbua tu. Wewe kama kaka unatakiwa uwajibike kama kaka, kipi unachowajibika?
Unataka niwajibike na nitawajibika. Sasa utaona Mr. Kiba wako utakavyomuonyesha, utakavyomfanyia
Wajibika kwa kulalamikia kuwa kaka ni gharama.
ndio gharama zenyewe hizi nazitoa. Lakini kinachofanyika mama sio sawa kabisa.
Sio sawa kitu gani? Wewe ambacho umewajibika kama kaka ni kipi?
Hivi mama, huko nje watu wanatuonaje?
Hizi kelele zinatokea wapi tena?
Wewe hebu acha ujinga, kuwa na adabu, unaongea na mzazi wako, unaropoka tu.
Au ni pale pale kwa jirani?
Hujui mimi ni mama yako? Unakurupuka tu, unaropoka, hiyo unanijibisha mimi kama mtoto mwenzako, kama kijana mwenzako. Wale vijana unaozunguka nao unaona tunalingana,
Mbona mnatupigia kelele? Kulikoni tena? Kuna nini?
Sio watoto wananichanganya akili jirani.
Wewe Asha, mbona mnajibizana mama yenu? Kuna shida gani hapa?
Labda ongea naye wewe ndo atakuelewa.
Hebu mama Asha, hebu njoo tuongee hapa shoga yangu. Mama Asha, kuna shida gani na hao watoto?
Hawa watoto wananichanganya, wananichanganya. Hali yangu ya maisha kama unavyoiona jirani ni ngumu.
Lakini mama Asha, juzi nimemwona mwanao Asha katoka kwa Mr. Kiba. Na unajua kabisa Mr. Kiba hapa mtaani amezoeleka kuharibia watoto kila siku, na unampeleka mwanao. Unajua wanao wanachokizungumza ni sahihi, unakosea sana, yani unawakosea. Hata kama maisha ni magumu, usiwafanyie hivyo wanao. Kumbuka kakake yule anajitahidi, anapambana kwa ajili ya mdogo wake. Wewe bado tena, yani bado unampeleka kwa Mr. Kiba. Na unajua kabisa Mr. Kiba kabisa ni mharibifu hapa mtaani kwa watoto. Unamharibu mtoto bado mdogo.
Jirani. Jirani wewe hujui tu jirani yangu, hujui tu.
Sijui nini tena shoga yangu.
Hujui. Hujui tu maisha yalivyo magumu kwangu.
Hata kama maisha magumu, usimpeleke mtoto wako kwa, unamjua kabisa yule Mr. Kiba kwanza ni mharibifu wa watoto, alafu tena isitoshe yani Asha bado ni binti mdogo kabisa, anataka kutimiza malengo yake, kwa hiyo usimharibu mapema. Wewe cha kufanya nenda kaongee na wanao, waombe msamaha, umuelekeze. Wewe mtie tu mwanao moyo hivyo.
Haya sawa shoga yangu.
Haya.
Jirani.
Haya, kwa heri.
Sawa.
Jamani, mimi kitoto changu. Maisha yangu mimi. Hivi mimi ni mzazi wa aina gani lakini? Sasa jirani alichosema kinaweza kuwa sawa. Lakini mama wa aina gani anayeweza kumuuza mtoto wake? Ee Mungu wangu. Nimekosea lakini nahisi kuchanganyikiwa mimi. Kuja tu niombe msamaha. Sasa nitafanya nini? Ali mwanangu na Asha, nitambua mimi mwanaume nimewakosea. Kupaswa kufanya hivyo kama mzazi. Kama mzazi nilipasa niwajibike kwa ajili yenu. Maisha yalinichanganya. Nikahisi sehemu sahihi labda napoweza kupata fedha, tukala hapa nyumbani, walau tukaonekana na tukawa tuna maisha. Nikahisi naweza nikasaidiwa na Mr. Kiba. Kufikiria kama naweza nikauza utu wa mwanangu. Kwa kweli naomba rehema kwa Mungu anisamehe sana. Mwanangu, naombeni mnisamehe.
Sijali mama.
Ali, nisamehe mwanangu. Aisha, nisamehe mwanangu.
Sijali mama, tutapambana kwa ajili ya familia yetu. Nyamazeni sasa. Mama, mama.
Nisameheni mwanangu, mwanangu mnisamehe mimi.
Nakusamehe mama, lakini usiwe na wasiwasi. Naahidi kupambana kwa ajili ya familia hii, kwa sababu hata pale kazini bosi wangu amenipandisha cheo. Kwa hiyo nitapambana Asha afikie ndoto zake, na wewe pia una maisha mazuri mama, tuishi pamoja kwa furaha. Nyamaza.
Kijana wangu, Mungu akufanikishe.
Amina. Yaani mwenyekiti, nimeshindwa kuvumilia hili swala. Kuna vitu vya kuvumilia lakini sio hili.
Hili swala lazima lichukuliwe hatua kama tulivyokubaliana. Ndio maana tumekuja na askari.
Na haiwezekani tukavumilia vitu vya aina hii hata kidogo.
Eh? Ni upuuzi, ni ujinga ambao unakataliwa sana na serikali. Eh?
Ofisi ndio hii hapa.
Ofisi ndio hii ya Mr.
Ndio hapa hivi. Mlango hapa.
Kiba.
Ndio hapa.
Hilo limekwisha. Naomba twende ndani.
Twende.
Huyu ni wa kuchukulia hatua za kisheria.
Yeah.
Hatuwezi tukavumilia mambo kama haya yaendelee.
Tunavumilia vitu vya aina hii, maana vitendo hivi vinatuchafua sisi.
Mr. Kiba ni nani kati ya hawa?
Mwenyekiti, Mr. Kiba ndio huyu hapa. Huyu ndo anahusika na tuhuma zote.
Aha.
Karibuni jamani.
Mr. Kiba, mimi naitwa Joram Joseph, ni mwenyekiti wa mtaa wa Silivini.
Bwana, ngoja nimalizane na mwenyekiti. Sasa tutawasiliana. Haya, mwenyekiti karibu.
Mr. Kiba, unatuhumiwa kwa kesi ya kujaribu kumbaka mdogo wake na huyu kijana. Kwa mamlaka nilionayo, ninakuamuru askari mkamate huyu kijana ili afikishwe kituo cha polisi kujibu sheria, kujibu
Mwenyekiti, hayo yote yanatoka wapi mwenyekiti?
Nakuomba utii mamlaka bila shuruti.
tuhuma zake.
Simama twende.
Mwenyekiti, mimi ni mdau wa maendeleo
Hapana,
Naomba
kwenye mtaa
hatuwezi tukazungumza.
usimame twende, simama twende.
hamna ushahidi mwenyekiti.
Hatuwezi tukazungumza.
Naomba usimame twende, simama twende.
Hamna ushahidi.
Usitumie pesa kwa ajili ya unajaribu kubaka wanafunzi.
Simama twende, simama twende.
Hamna ushahidi.
Serikali inatumia nguvu kwa ajili ya kuwekeza maendeleo, lakini wewe unadiriki kubaka mtu.
Kawaida, naomba tuondoke. Naomba utembee kwa hiari, nisije nikatumia nguvu kupita kawaida.
Askari mpeleke.
Atafika
Mpeleke kituo cha polisi. Mpeleke kituo cha polisi
anafika
Mwenyekiti,
utajibu kesi yako huko kwa hili. Peleka huko.
utii mamlaka bila shuruti, tutakufikisha salama, lakini ukileta ukaidi tutakushughulikia.
Mpeleke huko. Mpeleke kabisa, mpeleke huyo mjinga huyo.
Twende bwana, lazima.